Mke wangu, nikwambie kitu? Yaani tangia nimekuoa wewe, nimekuwa na furaha sana kwenye maisha yangu.
Yaani mume wangu wewe unapenda sana maneno yako ya utani wewe.
Unajua sio utani, yaani ninachoongea ninamaanisha kwa sababu yaani nikiwa na wewe yaani nasahau kila kitu.
Haya mume wangu, na mimi nafurahi sana kuwa na wewe.
Sijui umetu moja kunipa furaha. Sikia, unajua siku zote nyumba yenye amani, yenye furaha ndo hapo Mungu mwenyewe anasaidia, yani kwa maana kwamba unakuta mambo yanaenda vizuri ni kwa sababu kuna amani. Kwa mimi nikitoka hapa nikiwa nimefurahi, nikienda huko kwenye mizunguko yangu mambo yanakuwa yanajipa yenyewe, yaani kila ninachokigusa kinaitika tu.
Kweli mume wangu.
Kwa sababu wewe mama mtu umefurahi hapa nyumbani.
Ndio, nyumba yenye furaha yenye amani ndio nzuri na Mungu ndiye anaibariki siku zote.
Kweli. Sasa sikia nikwambie, mimi nikiwa naye nakuwaga sitamani hata kutoka, ila ngoja mimi nitoke kwanza kwa sababu kushakucha sasa hivi, niende nikafanye mazingira sasa hivi. Sawa. Unasiara wewe naye.
Wewe naye usichelewe.
Eh?
Usichelewe.
Ah, sasa hivi saa ngapi mama wangu naye? Ah, unapenda kununa wewe.
Haya mume wangu, na mimi ngoja niamke nianze kufanya usafi.
Ah, sogea kwanza, sogea.
Wadogo zangu, nimewaita hapa. Kuna jambo nataka niwaambie. Mimi ni mama hapa nyumbani. Sasa basi, tabia kutoka toka bila kuaga, naomba hii tabia kuanzia leo, naomba ife.
Dada, mimi nimekuelewa ulichokizungumza. Ni jambo la heri sana. Mimi niseme upande wangu nimekuelewa. Sijui Natasha yeye.
Acha shobo. We vipi? Huwezi ukajitetea kivyako wewe? Nikwambie kitu kimoja dada. Mimi ni mtu mzima. Naelewa nini nafanya. Kwa hiyo basi, masuala ya kuwekeana mipaka mimi sitaki.
Unaona dada, unakiona hiki? Hii tabia gani anaonyesha lakini?
Mdogo wangu, kubwa jalala. Asofunzwa na wazazi, funzwa na ulimwengu. Achana naye, achana.
Vipi dada? Eh? Umepatwa na nini? Tulia, punguza pressure. Umepatwa na nini?
Mume wangu jini, nimemwona kwa macho yangu jini.
Mbona mna jini hapa? Tulia kwanza, tulia dada. Tulia. Mbona sioni jini hapa? Eh? Tulia tuongee. Sawa? Tulia, tulia. Tulia. Dada. Kwani ushawahi kugombana na mtu? Au ushawahi kuchukua mume wa mtu? Hebu niambie.
Kwanza nikushukuru sana mpenzi wangu kuitikia wito. Ila kwambie jambo moja. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na ombi langu kwako, naomba nikuoe.
Okay, sawa. Naomba nikuulize swali moja.
Sawa, niulize mama.
Kwenye maisha yako yote ushawahi kuoa?
Ah, nishawahi kuoa, ila kutokana na tabia zake nikamtimua.
Huyo mwanamke alikuwa anaitwa nani?
Ni malaya mmoja tu, jina lake Natasha.
Okay, sawa. Mimi nimekubali kuolewa na wewe.
Wow. Kweli? Nimefurahi sana.
Dada, kuna kitu nimekigundua hapa. Kumbe shemeji alishawahi kuoa. Shemeji alishawahi kuwa mume wa mtu. Na huyo jini ndo mke wake.
Kwani wewe umejuaje? Mbona unataka kunichanganya kichwa changu? Eh?
Dada tulia. Ila usijali. Mimi nitakusaidia. Nina mganga wangu ambaye huwa anatatulia matatizo yangu yote. Na huwa ananipa dawa za kujikinga nao majini na wachawi. Kwa hiyo usijali, mimi nitakupeleka kwa huyo mganga na atakusaidia. Sawa?
Kweli ndogo wangu?
Ndio.
Basi twende sasa hivi.
Tujiandae twende.
Kujiandaa nini hapa mimi tayari bwana, twende hivyo hivyo.
Nimeita hapa wadogo zangu. Leo na jambo jema nataka niwaambie. Jambo lenyewe nimepata kazi.
Yaani kati ya siku zilizonifurahisha dada ni leo. Kwanza hongera kwa kupata kazi.
Asante sana mdogo wangu.
Hata mimi dadangu nafurahi sana dadangu ulipopata kazi. Kwanza tumshukuru Mungu, kupata kazi ni jambo la heri sana. Yaani sasa hata mimi nitakuwa napata mahitaji madogo madogo humu ndani.
Wewe tena kwetu unapenda na nini sana kuipatisha sana.
Sasa dadangu ukipata kazi mimi kwangu nafurahi. Maana mimi sasa hivi sina kazi. Kwa hiyo nakutegemea wewe.
Sawa sawa ndugu zangu.
Taka vya bure tu, unaweza kupata kazi nitamsha. Tafute kazi yako.
Napenda kuwashukuru sana ndugu zangu. Yaani leo ni siku ya furaha sana kwangu.
Haya, hata sisi wenyewe tumeona kweli leo ni siku ya furaha. Mpaka Natasha anafurahi.
Una furaha? Mbona kama una furaha?
Basi mimi dadangu mimi nikwage. Mimi natoka mara moja.
Sawa.
Tawahi kurudi.
Usichelewe basi na wewe kurudi nyumbani.
Haya, sawa. Sichelewi.
Haya, sawa.
Bye.
Nimekuomba utuage.
Wewe nawe.
Dada na umezidi. Huyu mbona unamruhusu atoke? Si ushatuzoea kutoka humu ndani.
Mtu wa kiume yule naye.
Ah, acha ubaguzi dada bana.
Yule mwanaume sasa shindana naye.
Wachafu. Kama nilivyokuambia, ujue kigumu kijua kieleweki.
Da mwanangu noma. Ila sema nini? Mimi mwenyewe nimekuja kukucheki nikajua uko maskani. Ah, yaani nimekuona mimi nataka nichimbe mwanangu.
Baridi.
Kuna kitu nimesahau. Sikuhusu shemeji yangu ile Alisi.
Alisi? Kafanya tena mzuri.
Sasa sina nini, kuna mshamba mmoja anamletea anamnyemelea nyemelea.
Mshamba? Oh, asikia kwambie, yule manzi ananipenda sana. Yule manzi anipingi kwa kitu yoyote. Usikia? Ile mshamba anajichanganya. Wada yake nachemka.
Da, hiyo safi nimependa.
Ah.
Oh, atasomana mwana.
Kuhusu watu siwazi.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Shida yenu ishakwisha ijua. Nitebile gete. Nyinyi mnatokewa na majini.
Ndio mganga. Natokewa na jini, tunaomba tusaidie sana, inanitesa sana.
Ni kweli mganga. Naomba msaidie, huyu ni dada yangu. Anatukiwa sana na jini. Anaogopa sana juu ya huyo jini. Naomba msaidie.
Sawa, shida yenu ishakwisha isha. Tawasaidia, tawasaidia. Okay. Bengwe batale. Bana bingwe bizagaha bayitaka kulambelejiwa nene mwanitoma kubalagoleja abantu abalikoyiwa nandi nandi nandi. Wakulu nimezungumza nao. Sasa kuna masharti mawili natakiwa mnazingatie.
Unanisikia?
Ndio mganga.
Sasa wewe, sharti la kwanza, inabidi ukalete kuku mwenye kwato.
Kuku mwenye kwato?
Eh, bila shaka mmenielewa. Nimeshamaliza. Sharti la pili, ulete mkojo wa kuku.
Sasa mganga, mkojo wa kuku?
Nimemaliza. Naomba muondoke kwenye kliniki changu. Na mkigaili, maisha yenu yako hatari. Ondoka kwenye kliniki changu. Ewe bapei talakola bantu.
Mdogo wangu, muda wote uko bize tu unachezea simu. Eh? Yaani tangia ulivyojua dada kapata kazi unabweteka tu na simu muda wote. Una kazi ya kufanya?
Lakini dada, usiseme hivyo. Mimi nimekaa hapa, kuna jambo linanisumbua sana.
Jambo gani hilo mdogo wangu?
Dada, mimi kuna msichana nampenda. Lakini yeye naona ananizungusha zungusha kama hanitaki.
Mdogo wangu, huo ndo wanaume. Kingine, mbona wanawake wapo kibao?
Lakini dada, mimi nampenda.
Unampenda mdogo wangu, utampendaje mtu ambaye hana muda na wewe? Eh? Kashakwambia hakutaki. Wewe unamng'ang'ania wa kazi gani? Eh? Shauri yako, mimi simo. Mimi natoka.
Haya, sawa.
Shamba nini?
Nene natung'wa na batale bane kubambīlīja pye abanhū abo balemelwa na mamilīmo, abo balemelwa na magonjwa. Nene nalībalagūlīja akalituwe lelo. Naona nimetembelewa na mgeni leo. Karibu sana mrembo. Karibu sana mrembo.
Sijaja hapa kupoteza muda, bali nimekuja kukupa onyo moja tu. Sitaki uniingilie.
Wewe ni mrembo. Tena nina upwiru. Naona umekuja kunitunuku sasa. Sikiliza nikwambie wewe, mimi siwezi kukuingilia kwenye mambo yako. Bali nasaidia kila wenye uhitaji. Kama umeamua kuja kunitunuku sawa. Nina upwiru mimi mganga.
Sasa nitakunyoosha.